A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ninawasalimu nyinyi wote na kuwakaribisha katika haya mawaidha. Haya mawaidha yetu ya siku ya leo yanaguzia kiwiliwili ya moyo wetu ama mioyo zetu kuweza kubadilika ama kuweza na kuwa na utu. Na siku ya leo, ndugu wapenzi mnaonisikiza, siku ya leo mada haya ambayo nimeyaleta ni mada ambayo yanahusiana na ulenzi katika malezi, kama nyinyi wazazi mnaolea watoto na pia watoto tunaolelewa na wazazi wetu. Ni vipi wewe mzazi unaweza ukalea watoto wako wa hadi paka hata unapoondoka hapa duniani watoto wako wakawa wanakukumbuka katika ulenzi wako mzuri? Au pia ni vipi wewe mzazi, au kulingana na malezi yako pia mabaya, ukaweza kuondoka hapa duniani lakini ukaacha familia yako, jamii yako ikiwa inakulia wewe kwa sababu umekuwa kama kikwazo ama kukosa kuwa na mipangilio kama wewe baba mwenye familia au mama mwenye familia. Siku ya leo tutazungumzia upande ama sana sana tutaguzia kiwiliwili ya malezi. Utakuta wewe mzazi unaweza kuwa Mwenyezi Mungu amekujalia watoto wawili, watatu na kusonga mbele au wanne, lakini ukapata katika wale watoto kupitia malezi yako ukawa unaegemea upande moja. Ama tena utakuta wale watoto ulio nao kama ni wanne, watatu, huenda ni wa tumbo mbili au tumbo tatu, lakini ukakuta malezi unayolea wale watoto yakawa ni malezi mabaya, yakakuletea matata katika familia zako. Unapoondoka hapa duniani ukawa umekufa, watoto wako ukawawacha katika matata na kupigana kwa vitu zisizoeleweka. Ni vipi kama wewe mzazi unaweza kulea familia yako kwa wema ili waweze kufanya nini? Waweze kukuthamini kama wewe mzazi. Kwanza tutaanza na jambo la kwanza la malezi ya kulea watoto wa tumbo mbili ama watoto wa wanawake wawili. Sana sana sisi wazazi ama sisi kama wanaume tumelalia akili zetu unapokuwa na wanawake wawili. Unaweza ukapata katika wanawake wawili yule mdogo huenda ndiye anapendwa zaidi kuliko watoto wa mwanamke mkubwa. Ya pili, wewe kama mzazi ukakosa kujikontrol kama mzazi ama kama mwanaume, ukakosa kusimama kidete kama mwanaume, ukawa unaonesha waziwazi katika familia yako ama katika watoto wako, wakawa wanakaa wakijua kuwa ya kwamba baba yetu anampenda sana mama yetu. Naye utakuta naye watoto wa mke mkubwa naye wanakaa wakijua kuwa ya kwamba baba yetu hampendi mama yetu. Ndipo unakuta kwa sababu wewe kama mwanaume ulikosa kujikontrol kama mwanaume na kusimama kidete kama mwanaume, pia unakuta unalalia upande moja. Huenda mashallah Mwenyezi Mungu akakujalia mali, ukawa na mali, lakini Ukakuta kama wewe mzazi unagawa ile mali, utakuta yule mwanamke unayempenda sana, kwa mfano kama ni mke mdogo ana watoto wadogo na ule mwanamke mkubwa ako na watoto pia wakubwa, lakini unapogawa mali utakuta upande inayonyanyazika zaidi ni upande ya watoto wakubwa, ama upande wa mwanamke mkubwa ndio watakuwa wananyanyazika zaidi. Na hapo ndipo unakuta pia inaleta kizaazaa ya vita katika familia. Tena bado vile vile unapopanga huyu mwanamke mdogo akajua kwa ya kwamba ingawa ulimuoa lakini upendo wako uko kwa yule mke bado mkubwa ama kwa wale watoto wakubwa, lakini bado utakuta vile vile tena bado inaleta kizaazaa katika familia, na utakuta wanaanza kurogana, wanaanza kuoneana, kwa sababu kila mmoja anajaribu kupigania upande wake, kama mwanamke apiganie watoto wake, apiganie familia yake. Utakuta wewe mzazi ama wewe baba unapogawa zile vitu kulingana na level za watoto wako, ukasema kuwa ya kwamba huyu ni mwanamke mkubwa, acha nikamgawie mali hii, nigawe, ni balance, nipatiane, kama ni mkubwa nimpe kulingana na ukubwa wake, na kama ni mdogo nimpe kulingana na udogo wake. Tena bado utakuta bado unapoyaga dunia bado utawacha shida na matatizo nyuma, na familia yako kuwa na ugomvi, kupigana na kuuawa na kuuana. Ndugu mpenzi unayenisikiza, huenda hujafahamu ili jambo vyema, ninaomba nikuanikie uwazi katika familia hizi. Katika familia hizi, kama wewe ni mzazi ama wewe ni mwanaume unayeoa, kwa sababu ni vitu ambazo nimezionea na macho yangu mawili, na ndiyo inaleta matata katika familia, na kupata familia zikielewana katika familia ulizo nazo baina upande zote mbili, kuelewana inategemea pia na malezi unayolea wale watoto. Kama wewe mwanaume haustahiliwi kuonesha watoto wako kuwa ya kwamba hawa wanawake mmoja unampenda, mmoja humpendi. Na kitu ya pili, kama wewe mzazi unapokuwa na mali baina yako kati ya huyo mwanamke mkubwa na mwanamke mdogo, jaribu sana kugawa mali kulingana na saizi ya watoto wako. Ama ikiwezekana kama ni mali yako, ndio utakuta kuna mtoto mkubwa, mtoto mdogo. Na ukisoma katika Biblia na kuambia kuwa ya kwamba huwezi ukafanya mke wa mwisho kuwa wa kwanza na ukafanya wa kwanza kuwa mwanamke wa mwisho. Na ikakwambia kuwa ya kwamba hata kama ukiwa na wanawake wawili, inakwambia kuwa ya kwamba mali ulizo nazo tangulia kugawia watoto wa mwanamke wa kwanza, itakayosalia ama itakayobakia ndiyo utaweza kugawia wale waliosalia baadaye. Na ndugu mpenzi, kama sisi wanaume, kitu ambacho tumeshindwa na ambacho kimetulemea zaidi ni kama sisi wanaume kuweza kutimiza yale ambayo vitabu yananena. Na ni vyema kama wewe mzazi, ukiwa kama uko na watoto wako, ukawa kama uko na vijana na ukawa uko na wasichana, unapokuwa na mali kama wewe mzazi, mwanamke mdogo akawa na watoto wawili, mwanamke mkubwa pia akawa na watoto wawili au watatu, ni vyema ukagawa ile mali kisawasawa, awe mdogo awe mkubwa. Huwezi ukagawa ukisema huyu ni wa mke mkubwa, huyu ni wa mke mdogo, ili kuweza kuzuia kizaazaa na vita vitakavyotokea baada ya wewe kukumbwa na umauti. Kwa hivyo ndugu mpenzi unayenisikiza, kwa sababu wazazi wengi ambao wako ama malezi ya saa hizi, Unakuta watoto ama tabia ambazo wewe baba unazolelea wake wako, utakuta watoto watajifundishia pale, na unapoonesha kuwa ya kwamba mke mwingine unampenda sana, mwingine umpendi sana, lazima wale watoto watagundua na wale watoto pia wataanza kupakuana, na kila mtoto atajua mama yangu ndio bora, na kila mtoto atatambua kuwa ya kwamba ama watoto wengine watajua mama yetu ndio mbora, na kwa mwingine na mwingine pia watajidharau na kudharauliwa kuwa ya kwamba ama wakudharau wewe mzazi kuwa ya kwamba umpendi mama yetu. Kwa hivyo ni vyema hawa watoto ama kama wewe mzazi, jaribu kukaa umbali baina ya wake zako, mmoja umweke pali pengine, mwingine ukamweke pali pengine, ili uweze kuweka malezi bora katikati ya watoto wako ama katikati ya familia yako. Cha muhimu wajulikane, wanajuana wote, ni vyema waweze kujuana, waweze kujulikana, lakini katika mapenzi yasalie kuwa yale yale. Ukikuja kwa huyu mwanamke umuoneshe kuwa ya kwamba unampenda, ajioneshe kuwa na ubora wake, na ukiwa kwa yule mwingine pia naye umuoneshe upendo, aweze kujiona kuwa pia yeye ni mbora kwako, ili malezi ya hawa watoto yasije yakaharibika. Akae kijua baba ana mtoto yule wa mwanamke mkubwa, aambie watoto wajue unampenda mama yao, na yule naye mdogo pia ajue kuwa ya kwamba unampenda, watoto watambue kuwa ya kwamba unampenda mama, unapenda mama yao kwa uzuri, kwa hisani. Alafu jambo lingine ambalo sisi wanaume ambao tuko na upungufu wa kisaikolojia, unapopata mwanamke wa pili ukawa sasa na wanawake wawili, kwa hakika hatukuingi na utulivu wala hatujuingi kulinda ndimu zetu na kulinda mioyo zetu au nafsi zetu na kuchunga hasira zetu. Ya pili, utakuta wewe mzazi ama wewe mwanamume unapokuwa na wanawake wawili, unatoka pale unachukua ule ugomvi uliosababisha huenda ndio ukapata mwanamke wa pili, kwa sababu kila mwanaume unapomuuliza ni kipi kilichokufanya ukaoa mwanamke mwingine, atakueleza ugomvi ama ubaya wa ule mwanamke mwingine. Hakuna mwanaume anaweza sema acha nioe mwanamke kwa sababu ya matamanio yangu ama kwa sababu ya upendo, ya mapenzi yangu ama ya uamuzi wangu kama mimi mwanamume. So unakuta bado inakuletea shida unapokuwa huku unaelezea ule mwanamke shida ama yale wanaokupitishia yule mwanamke mwingine, tabia zake unazianika, na unakuta hadi paka umeanika, yani umeanika mbele ya watoto wako. Jambo la pili, kitabu inakueleza kuwa ya kwamba unapokuwa na wanawake wawili lazima uweze kulinganisha, na utakuta vipi wale watoto, hata kama bado umeambia yule mwanamke kuwa ya kwamba tabia za ule, ingawa watoto hawajui ni kipi watoto watakuja kukisoma ama kukusoma baadaye, wakisome kutoka kwako. Utakuta uko na pande mbili ambazo inafaa uweze kubalance. Ili uweze kubalance upande zote, utakuta upande kama wa kulala inafaa ulale kwa huyu mara moja, mara moja, mara mbili, mara mbili. Lakini utakuta umelalia upande moja, upande huu unalala mara tano, upande huu unalala mara moja. Pia hiyo kitu kitakwaza watoto, watajiuliza kwa nini baba yetu upande huu analala mara moja na upande huu analala mara tano. Utakuta bado watoto watatambua jambo fulani kuwa hapa katikati hakuna maelewano, na watajua kuwa ya kwamba kati ya hawa wa mama wetu, mama yetu anapenda sana na anapendwa sana na yule mama mwingine hapendwi sana. So unakuta bado unapoondoka hapa duniani, hiyo chuki itakuwa iko ndani ya watoto, na watoto pia vile wewe utakuwa unapenda wale wanawake, ndivyo pia watoto watakuwa wanapenda wale wamama ama wale wazazi, waweze kuweza kupenda. Vile wewe utapenda wale watoto, either uwapende, upende yani wale wanawake wako kwa hisani bora, kwa hisani mzuri, ukibalance, hata watoto watakao kijua huyu baba yetu anapenda wazazi wetu, akilala huku siku mbili, analala kule siku mbili, utakuwa pia kutakuwa na kitu ambacho wale watoto wanajifunza kwao, na watajua malezi kwa ya kwamba kumbe mwanamke anapokuwa na wanawake wawili kama ni vijana, Wanajua lazima umfanyie wanawake ihsani ya kuwatendea wema wote sawasawa, ili watoto wako ama ili kizazi yako kiweze kuwa salama katika maisha ya baadaye. Lakini wewe mzazi, wewe baba, unapofanya vitu unalalia upande moja, hata kama hujaonesha kwa watoto kuwa ya kwamba ama kuwaambia kuwa ya kwamba simpendi huyu mwanamke mwingine, katika matendo yako peke yake yanatosha wale watoto kujifunza kutoka kwako na kuchukia wale wanawake ambao si mama wao wanaowazaa. Utakuta wanawachukia. Na pia wewe mwanamume unapofanya hivyo, utakuta pia unakuwa na upungufu wa akili, na unapokuwa hadi paka na mali, utakuta mali unasahau watoto wengine, au unapogawa mali unalalia upande ule ambao moyo wako wa mapenzi upo. So unakuta familia unaziacha kwa matata, unakufa mauti unapokukuta, utawacha watoto wako kwa familia, unaacha watoto wako kwa vita visivyoeleweka na kupigana na kuuana kwa sababu ya ile vitu ulizoziacha uliweza kulalia upande moja na ikaweza kukwaza upande mwingine. Kwa hivyo ndugu mpenzi unayenisikiza, wewe ukiwa kuwa ya kwamba kama wewe ni mwanaume ambaye umesimama kidete, inafaa hata kama mwanamke, kwa sababu hawa wote ni wanawake wako, na ingekuwa ni vyema kabisa ukiona kabisa yule mwanamke hungeweza kumpenda, ni vyema ndio katafuta mwanamke mwingine. Lakini vile uliamua kulea ule mwanamke na ukamwongezea mwanamke mwingine, ina maana ulikuwa umeamua umekubali kulea hao wanawake wote wawili na kuwapa mapenzi bora, na uliamua yani kutimiza ahadi ya kuishi na wanawake wawili na kuwafanyia hisani zinazofanana ama hisani zilizo bora kwa wote hao wanawake wawili. Lakini ukiona kuwa ya kwamba hautaweza kukaa na wanawake wawili, na huyu mwanamke uliye naye mkubwa ukaishi na yeye, ukaweza labda kuzaa na yeye, mwishowe akawa hakusikizi, Qur'ani ndiyo inakuambia kuwa ya kwamba uweze kumpatia talaka. Baada ya talaka uweze kuoa mwanamke mwingine anayekusikiza, na nikidhani wale watoto watabaki na mwanamke wa pili baada akija ndiye atakuwa mlezi wa wao watoto wa hao watoto aweze kuwalea, na pia uweze kuonesha wale watoto wadogo na wa bibi mwanamke mdogo na wale watoto wa mwanamke aliyeondoka, uwape mapenzi iliyo bora, na kama pia utakuwa na mali uwezo kagawa ugawe yani kisawasawa kulingana na malezi bora, ubalance hawa watoto wote waweze kupata ihsani inayofanana, ili waweze kuheshimiana, waweze kupata heshima. Juu vile vile tena bado ukichukua mali hizi ukisema wacha nikagawie watoto wa mke mkubwa, niache watoto wa mke mdogo, ama nigawie hawa watoto niwagawie hizi mali, nikibalance mwingine anapata kikubwa mwingine kidogo, bado tena italeta yale kizaazaa, na bado utaacha matata nyuma na kupigana na vita isiyokuwa vita itakayo kosa kuisha kwa sababu ya wewe mwenyewe ulioamua ama uamuzi ulioufanya, ulifanya uamuzi ambayo sio sahihi, ndiyo maana ukafa ukawacha matata nyuma na watoto wako hawataishi vyema. Kwa hivyo ni vyema ndugu wapenzi mnaonisikiza, ambao mngependelea kulea watoto wenu, hata bado unakuta katika wazazi unaweza kuwa uko na mwanamke mmoja na pia umezaa na yeye watoto zaidi ya wawili watatu, lakini utakuta kati ya hao watoto aidha kuna wale wanaokusikiza na kuna wale wasiokusikiza. Utakuta pia upande tena wa mali tena ukigawa, unakuta umepatia mtoto mdogo mali mingi, mtoto mkubwa mali kidogo. Pia tena bado utakuwa unaleta vita katika hiyo familia na watoto hao kuuana wenyewe kwa wenyewe. Hata kama uko na mtoto ambaye bora ni kizazi chako akakataa kusikia, jiulize kwa nini huu mtoto anisikizi, huu mtoto Unapompa mawaidha asikii, ama huenda malezi yako yenyewe ndiyo mbaya kwa watoto wako. Ni vyema ukalee watoto wako kwa malezi mazuri, na huenda kile wanachokifanya ukumbuke nyuma mahali wewe pia uliweza kutoka. Unaweza kuwa unalipa kisasi ya wale walioondoka, ama yule mtoto anaweza kuwa analipa kisasi ya wale walioondoka kabla yako wewe mzazi. Kwa hivyo unakuta pia wanasema damu ni.